Ninayoifanya, kila kitu ninachojaribu kukifanya, kila biashara inashindikana.
Unajua nini? Kama ninavyokuambia maisha ni kama kipupwe. Ni kwamba wakati mwingine mtu unaweza ukapaka mafuta lakini ukapauka tu kipupwe kinapoingia msimu wake hapo. Umeelewa? Na wakati mwingine mtu anapauka mifuko tu. Kunakuwa hakuna kaela.
Lakini kaka, unataka uniambie ile shamba tulilima mwaka huu tumekosa?
Pale umekosa. Bora. Yaani kama ni mimi ningesema po. Umekosa po.
Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani katika dunia hii jamani?
Mgeni wa nani? Kwani wewe ulikuja huku kwa mwenyeji wako yupi? Unajua nini dada? Wewe ulifanya mistake pale kuchukuliwa na yule jamaa anaendesha malori.
Kaka,
Miezi 6 yuko mkoani, harudi tu.
Kaka, usinikumbushie hayo, yashapita.
Ukumbushe vipi wakati kametokea yako? Yaani anakuachia watoto tu anafanya kashamba kwa kutumbukiza mbegu anaondoka.
Ndio ikishatokea hivyo kaka, sasa nitafanyaje? Basi usinikumbushie hayo tena.
Huyo nani?
Shikamoo.
Marhaba. Vipi ndio unarudi shule?
Ndio tunaenda. Ndio naenda.
Naenda sasa hivi?
Ndio tunaenda sasa, nikasema nimpitie mwenzangu.
Mbona ukaenda shule muda mrefu bwana?
Kwa sababu aliniambia nimpitie saa 7, basi nahisi yupo ndani.
Kwa nini bwana?
Ndio tunaenda hivi.
Nilipoamka asubuhi kaka, mimi sijamuona, lakini nilijua kashaenda.
Wewe Rima. Kakako yuko wapi?
Yuko ndani.
Haya, yuko ndani. Hebu kamwite.
Baba, nikuulize swali samahani.
Nini?
Wewe una watoto wangapi?
Wewe hujafikia umri wa kuniuliza wewe unaniuliza hivyo wewe Purani International.
Anakula.
Haya, unaniuliza hivyo wewe uzazi wa mpango, majira. Wewe unaniuliza hivyo kama nani wewe?
Ndio maana nakuomba samahani ndio kuhusu ubaya kukuuliza.
Sio maswali ya kuniuliza bwana. Wewe pumbavu nini wewe?
Baba.
Hebu toka bwana hapa.
Baba ndio.
Baba.
Shikamoo mzee, shikamoo jazi bendi, shikamoo nani?
Lakini Kulwa ongea na wewe na maana utuone unakuja kumkanyaga hivi baba jamani.
Na usingizi.
Wewe una usingizi kilo ngapi wewe? Usingizi gani? Wewe una usingizi kilo ngapi wewe bwana?
Msame basi fanya mambo shule bado tunachelewa.
Sasa bwana nangu shule au vipi?
Haya shule. Mbavu sana wewe.
Yaani mwenzenu ningepata bahati hiyo ya kufika kama nyinyi mlipofikia hapo na kuendelea ningeshukuru sana.
Ile dada, mbona kuna elimu za watu wazima wanasoma form 1 mpaka form 6.
Haimaanishi hivyo mdogo wangu.
Kwa hiyo nyinyi mnajiandaa msome utu uzima?
Sijasema hivyo, nimemwambia dada kwa sababu aliongea hapa sasa nikamwongelea yeye mwenyewe.
Aka kangezaliwa kajike kama huyu. Sasa hivi nishakula mahari yake muda mrefu.
Baba. Baba.
Kako kwa mumeo huko kameshatundikwa watoto vitoto vya kutosha.
Baba.
Na ikaone uchungu wa kulea.
Baba. Yaani nilikuwa naona kama uko na 500 nisaidie, nimetoka nyumbani sina hata hela, hata ya kula shuleni.
Babako anafanya kazi gani?
Katoka kwa hiyo alituachia hela.
Kama katoka na mimi najiandaa kutoka viatu vyangu hivyo hapo.
Sio kutoka kuondoka, yani alisafiri kama mwezi.
Na mimi nasafiri naenda zangu Msamvu.
Alishikie kwanza, alishikie.
Kwanza nitaka utusaidie hata 500 au 300.
Nikusaidie 500 wewe una wazazi?
Kwa yani matumizi yameisha nyumbani hapo.
Matumizi yameisha, wewe umefika hapa umekuwa msafi hivi. Uvaa nguo uende shule bwana.
Nguo nimeazima.
Sawa, kaendelee kuazima na hela. We nini?
Samahani basi baba.
Thamani ya sasa hivi.
Kwa mzee, ndo naenda.
Jamani.
Nenda shule.
Mdogo wangu Kulwa, jitahidi kusoma, yaani elimu ndio kila kitu mdogo wangu. Hata nashangaa mpaka sasa mimi nilio senda shule.
Alafu ukirudi njoo na namba za mwalimu wako mkuu.
Haya.
Mwalimu mkuu kafa.
Hapa. Haya, yule mtoto jua kweli huyo.
Mimi mwezi mjomba.
We jua. Jua lile kule. Ndio lilompoteza mwenzake yule.
Yaani unafikiria life ukiendelea.
Mimi nilikwambia mume wangu, tutakuwa tunalima hapa, tunaenda shamba, mipunga inauzwa, hela tunapeleka shule. Mtoto wenyewe asomi. Saa hizi saa 3 ndo anaenda shule.
Saa 3 hii. Sasa tunataka ugali kabisa saa 7 hii.
Chai umekunywa asubuhi?
Lakini sikanasoma.
Anasoma kitu gani saa hizi? Utamkuta kwenye mikubikubi anazulula tu yule.
Mikubi.
Lakini vipi? Jua kwamba Kulwa anaenda shule na Kulwa anasoma.
Wewe umesoma? Wewe umesoma?
Wewe kama unamuuliza huyu kamesoma kwa kusoma ulikapada?
Yaani bora hizo hela hizo tunazozichezea safari hii, hela tunavuna zote zinaenda kwenye, yani kuanzia mwaka mzima tunamlipia Halima shule aende.
Ulikapada? Kale kanasoma wewe.
Yaani huyu mwanangu huyu atakuwa yani mwalimu mkuu.
Na kingine, jua kwamba elimu ndio kila kitu na elimu ndio ufunguo wa maisha. Na bila elimu hamna kitu kinachoendelea. Na kingine, jua kwamba bado atakuja kukusaidia baadaye.
Nani
Nani unauliza makali ya mbwa wakati mkia unauona?
yule anisaidia mimi baadaye?
Simdharau simjua.
Yaani hapa kichwa Halima, mimi nakwambia.
Kwani yule kamuzaa nani, Halima kamuzaa nani?
Halima kama umemzaa wewe, yule umemzaa wewe.
Sasa mwanangu, changu cha juu mwanangu wewe hujanitoa jana mwanangu.
Kile cha juu. Alo, umenikumbusha ndugu yangu. Unajua nini? Jana ile issue nilipewa. Sema nini kama niingize kwenye Tigo Pesa.
Sasa mwanangu siku ulivyofanya. Mbona hujanicheck mwanangu kaenda kwenye Tigo Pesa? Sasa angalia sasa ulivyonifanya.
Sasa ndugu yangu acha lawama, unaona? Mimi si kama nimekudhulumu ile hela, sema nini? Nimeenda kuitoa, mtandao umegoma, network imekataa kabisa yani.
Pinde kweli wewe kweli kiboko. Sikiza sasa nikwambie mtu wangu. Mimi mwenzako sijala toka jana, nilikuwa nategemea ile unitoe. Sasa kama vipi nitoe jelo?
Ah, jelo mwangu hata sina hapa yani.
Kwa una hata jelo?
Sina hata jelo hapa.
Basi fanyeni mpango kwa
Kwa joto. Poa basi inshallah akirudi nitamuelekeza. Baadaye lakini kwa vipi tufanye kazi kwa tumalize, acha maneno.
Kazi yenyewe mwanangu hazitabiriki hizi rafiki yangu. Unajua?
Hazitabiriki nini? Wewe piga kazi mpaka baadaye nenda utakula.
Sio kwa hiyo bali
Mtoto wa kiume anadai njaa tu.
Njaa, haya maisha.
Maisha klabu hapo.
Klabu wewe nani hujaiona cha ng'ombe holo. Mwanangu sipokuwa bouncer mwaka huu.
Mwanangu ni zito. Na ndio maana bidhaa zetu sisi wanazipenda mabidhaa.
Hii ndio big brother.
Lakini wengine wanaweka vimbao kama pana nini?
Mwanangu mimi leo mwanangu.
Shamba sasa hivi yani tumepata hasara kabisa. Yaani yale mahindi sasa hivi yameharibika yote.
Lakini mimi nilisema lile shamba mbigili mbigili jamani.
Jamani,
Sasa ndio maji yashamwagika haya hayazoleki.
Basi mwanangu tusilime tena mbili lakini wabiki.
Njoni mukawone
Yashamwagika hayazoleki. Kama hivyo yani
Milima yatoa moshi Kamorogoro. Wow. Njoni mukaone Kamorogoro.
Shikamoo kaka.
Maraba. Vipi dada nawe? Yaani kila nikitoka nasikia mawazo ya maisha, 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 maisha mpaka lini?
Maisha magumu.
Sasa kama maisha magumu tuyatie maji mbona yalainike?
Maisha magumu kweli, kwani sio uongo, maisha magumu.
Sawa, maisha magumu kweli ndio. Mimi natoka hivi.
Hela.
Nimekuachia hapo kwenye kakesturi hapo shilingi 400 hapo. We, 400 nimeacha hapo.
Baba!
Nani?
Hela shule. Hela shule.
Hela shule? Dai mimi?
Boss mzee wangu.
We maana ya kukusomesha mimi nini bwana? Mimi nakusomesha kabisa katanuke yako ili na wewe upate akili ya kutafuta kahela bwana. Kajibu kazima kana dai
Mwambie huyo.
Ah.
Wa.
Lakini vipi? Hata 200 kwenda shule.
Yaani hakuna siku tuliwahi kama leo. Leo kuishi naye tumejitahidi.
Ila mimi baba ndo aloniamsha kwa kweli.
Mzee wako mbona namkubali? Alafu mzee wako yule naekea apendi wewe
Ukatae kwenda shule.
Ya, ni leo kanipatia kwa kweli.
Mimi namkubali mzee wangu.
Shule sana.
Leo ni wahi shule. Jitahidi kuwahi.
Bajaji! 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 Bajaji!
Baba Diofu.
Baba baba.
Wai baba.
Baba baba.
Baba leo umechelewa leo imekuwa kwako leo baba.
Oh, tumechelewa.
Eh?
Baba uso umenaa baba.
Nani?
Kasahau. Na baridi juu.
Baba utakuja fua.
Tu jamani. Tu jamani.
Hiyo baba.
Zunde jamani, zunde jamani.
Baba
Leo ndio leo nakwambia yani. Magari yote
Sema Husna, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani kwa mume wangu?
Jana nimeota ndoto inatisha kweli kweli.
Umeota ndoto?
Eh.
Ndoto gani?
Nimeota ndoto nachinjwa kama kuku.
Unachinjwa?
Eh.
Hamna bwana mume wangu, hizo ndoto.
Sawa, lakini wahenga wanasema lisemalo lipo.
Mm.
Unabidi ujifariji.
Ale bibi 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 babu amelala amelala amelala. Shikamoo baba.
Marahaba vipi?
Shikamoo.
Mambo vipi?
Baba nani?
Mimi nyosha maelezo na nini na nini vipi wangu?
Ela
Sasa unajing'ata ng'ata.
shule.
Na shule. Sasa simsikia. Ah, sio jana nimelala sasa hivi. Naomba uje kwamba.
Mimi hapa nina 500 tu mume wangu.
Nini?
Bwana nimechoka juzi umenipa buku, jana umenipa jelo, leo unanipa jelo, mimi nimechoka na kuvumilia bwana, nimechoka baba.
Wewe hujui, unajua maisha yanabadilika rafiki yangu.
Basi mimi hainihusu bwana.
Sasa useme na kuhusu lakini one day wewe unajua kabisa kwamba mimi jinsi ninavyoishi sasa hivi ndani naishi vipi. Tangia niachishwe kazi mwenyewe unaona maisha ninaishi. Kwa hiyo inabudi wewe kukubaliana na hali tu ya mazingira yanayoendelea rafiki yangu.
Kesho basi unanipa buku 15,000, mimi nishachoka.
Inshallah tuombe Mungu. Sawa?
Haya.
Wala usijali. Sema Husna kibajaji kanikumbusha jambo moja zuri sana.
Jambo gani?
Pia kiukweli sasa hivi maisha kweli yanabadilika, yananichapa kweli kweli. Na sipoangalia naweza nikakimbia mji.
Kwa nini mume wangu?
Eh?
Kwa nini?
Hali yangu sasa hivi kifedha sio nzuri. Na siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa mbaya mpaka mimi mwenyewe nakosa amani.
Leo lazima atoe hela. Kweli lazima atoe.
Sawa, na ikishindikana hapa tunaenda kituo kikubwa.
Kweli sababu hapa naona kama rusha rusha tu, rusha rusha tu. Hela tumefanya kilimo kwanza, hela yenyewe haitoki. Ndio nini sasa?
Dhuluma.
Leo lazima kieleweke ndugu yangu. Sawa?
Sawa sawa, lazima tuende kituo kikubwa ikishindikana hapa.
Lazima hela itoke.
Kweli ndugu yangu.
Tulia. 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 Wewe usiongee kitu. Usiongee kitu. Tulia, usiongee kitu.
Unanionea, naongea kweli hapana.
Sikiliza, hapo uko kwenye vyombo vya dola. Umenielewa? Ah, nyanyuka juu.
Hebu nyanyuka hapo.
Nyanyuka Nenda kule. Sikiliza, umenielewa?
Haya afande, mimi nakubali yote afande, mimi.
Sasa umenielewa? Kinachotakiwa wewe uende, maybe later unaweza ukarudi. Umenielewa?
Sawa sawa sawa.
Ukisharudi tutaweza kurekebisha kila kitu.
Sawa sawa.
Labda kwa sasa hivi unaweza ukatupa contract, mimi namba zako za simu, halafu baadaye tukaweza kuchati ukaweza kuja. Umenielewa? Hebu sasa kwa nini umeisha chaji au unaninyima?
Chaji afande. Nilikatikia chaji hapa hapa afande.
Sawa sawa sawa, mrembo, tatizo lako wapi?
Sawa, nisaidieni afande, jamani nisaidieni jamani.
Tutakusaidia, yani tutakuhelp.
Umenielewa?
Sawa, nisaidieni jamani.
Sikiliza, wewe nenda, halafu baadaye uje. Kama hujanikuta mimi binti mrembo, unaweza kumkuta huyo hapo.
Ya fokozi, tuko kwa ajili, tutakuhelp wala usijali, tupo kwa ajili yenu.
Tuko kwa ajili yenu ya.
Sawa sawa, nisaidieni afande, nisaidieni.
Sawa.
Usiwe na matatizo.
Sawa, sawa, haina tatizo.
Haya.
Lakini usikose kurudi binti mrembo eh.
Sawa sawa.
Kusaidia uje baadaye.
Jeshi la polisi limetuamini.
Umenielewa? Jamani.
Mtoto wa Kibantu.
Lazima huu mzigo mimi nichukue.
Baba.
Naam.
Hela ya ada.
Mwanangu wewe sina. Vumilia mama, soma hivyo hivyo, vumilia mama.
Lakini baba, mimi nikifukuzwa shule narudi nyumbani.
Vumilia mwanangu, Mwenyezi Mungu atakujalia, vumilia mama wewe.
Haya.
Bado hawajakutoka pia wanachagua mawili.
Hii hapana kwako mama.
Unajua
Unajua
nikwambie bibi, watu hawajui. Mwenyezi Mungu kama alijua, kwa sababu mboga za majani yani hazichagui. Uwe tajiri, uwe maskini, tembele.
Yaani utakula.
Unakula afu kwa bei rahisi. Kama sisi wakulima ndio jukumu letu. Lazima tuhakikishe kila mtu anapata. Kama ukitaka na mchicha, kuna shamba lingine pale. Sasa tumekaa huku special kwa kazi hizi.
Jamani mimi nataka na saladi huko.
Sema watu wanapenda bibi kuwekeza wapi? Mjini.
Kwa hiyo na saladi kwa
Vijijini pia. Haya bibi, karibu tena. Haya haya. Wanachukua mafungu manne. Mama. Dada karibu. Karibu karibu. Habari yako? Mafungu ngapi? Manne. Mama mafungu manne sasa. Sasa leo sasa hivi. Leo umeenda huko. Unakuja jioni dadangu. Tuna hapa tukataka tukaoge hata tuende nyumbani.
Unajua tena shughuli.
Haya haya. Dada kanyi warembo mnaogopa. Haya matatu dadangu. Shika vizuri nikumalizie la mwisho hapa.
Na asante.
Subiri nikumalizie dadangu. Watu warembo nyinyi. Sijage jioni peke yenu huku. Haya. Nimekulegeza humo, sawa? Asante, karibu sana. Bye. Mama.
Mara ba ujambo.
Jambo.
Za shule?
Nzuri.
Hayo masuala yenu mnayocheza mchezo wa upatu lazima mzingatie na sheria. Sio tu mnakaa huku mtaani mnacheza hivi mnapeana 2000 namna gani? Mnampa mtu bila maandishi.
Halo.
Sasa namna hiyo mtakosa msaada, serikali haiwezi kuwasaidia au sheria haiwezi kuwasaidia.
Afande, afande, sikiliza.
Ya.
Umeforget, mimi nimesahau kitu kimoja.
Ya.
Kinachotakiwa hawa kwa festi kabisa moja kabisa waanze serikali ni kwa barozi. Wakitoka kwa barozi wapate right, I mean barua. Umesikia barua, wapate moja kwa moja barua kuja kwa serikali za mitaa. Serikali za mitaa moja kwa moja wanakuja hapa polisi. Lakini sio kuja kienyeji yenyeji. Tunakuwa tunaingilia madaraka ya watu wengine.
Nimeshawagambia hilo na linaeleweka.
Msizunguke maneno mengi, why?
Na hapa nawapa karatasi hii, sawa, waende kwa serikali ya mtendaji, sijui serikali za mtaa, wamtafute huyo kijumbe wao.
Sawa, wape waondoke watutolee Sawa.
Sawa, shika hii karatasi, taenda serikali za mtaa na vile vile ilitakiwa serikali za mtaa walete barua yao.
Sawa.
Sasa afande, haya
Kwa hiyo karatasi ya nini afande?
Hii karatasi ya maelezo yenu muende serikali za mitaa mumuite huyo kijumbe wenu.
umenielewa afande?
Ya.
Kwenda step by step, hatua kwa hatua.
Haya.
So waruhusu wao waondoke, tuendelee na majukumu mengine.
Sawa, wanaondoka nyinyi.
Twende wakaanzie kwa balozi.
Wamtafute mjumbe huyo kijumbe wao, mchukue mpeleke serikali mitaa.
Waruhusu waondoke kwa sababu tuna majukumu mengine.
Anzeni baada ya hapo, kama kutashindikana mtamleta tena huku.
Ndio.
Haiwezekani, sisi tunamfuata nyumbani kwake.
Lazima tumfuate.
Ndio.
Maisha ni magumu. Lazima tumfuate.
Yaani mimi siwezi kukubali. Yaani nimepika mandazi nahangaika hapo hela yangu aje kunidhulumu.
Sawa kabisa. Lazima tumfuate.
Haiwezekani.
Hilo swala lazima mlifanyie kazi nyinyi. Hata angekula milioni, hamuna ushahidi, hamjahakikishiana.
Watu deni issue bado mjue. Oh. Kuna mizigo mingine kwenye basi.
Oa, subiri jamani.
Baba twende.
Sitokuwa jamani.
Sipotoka na hela hapa mwanangu. Hii hela ya maana. Serikali kanipe wani. Yaani hapa kwa mkononi hapa na kilo kama 5 hivi. Ningeenda shule ningeipataje?
Hiyo kilo 50 au 100.
Natamani kana ile kichwani. Jikaze mtoto wa kiume, jikaze, mzigo umefika huo.
Bwana jelege yenyewe jamani.
Baba hili katuni hili gogo.
Bwana jelege mashughuli.
Jitahidini nyie. Wewe unataka hela alafu na nani?
Kazi baba hii ngumu sana.
Kazi ngumu jikaze sasa.
Mtoto wa kiume jikaze, watoto jikaze mtoto wa kiume.
Eh.
Kavi tupe wote, sababu si kampuni moja hii hapa hii.
Yaani nitakaje katika yenu nyinyi wote watatu, lazima mmoja leo ashike hela mtu mwingine kwa sababu simpo watatu.
Kweli.
Ina maana wewe unashika hii hapa, una chenchi, unampa huyu, huyu naye ana chenchi, anampa huyu.
Basi ngoja.
Huyu zakake 8,000, huyu zakake 4,000.
Afu udogo naye, udogo mjanja mjanja sana udogo.
Sawa. Dogo unaenda kuchenchi pale unaleta buku hapa. Sawa. Unatakiwa wewe shika hii hapa.
Wewe mbona mjanja mjanja? Wewe unaonekana una matatizo sana huyu udogo huyu.
Sawa. Huyu ndo Mjanja vipi baba? Unaona dogo anataka kuwazingua wenzake.
Kweli unaonekana wewe unataka kumdhulumu mwenzio.
Rahisi.
Dogo wewe ndo mdogo.
Mwenzio mstaarabu wewe.
Huyu mkubwa huyu mkubwa. Sawa.
Amdhulumu mtu hapa.
Hapa msidhulumiane.
Ni mwenye mjanja.
Msidhulumiane.
Hamna hapa mjanja.
Amani sana mwanangu. Amani sana.
Wewe ongeza mzigo wewe.
Tunaleta baba mkali.
Ongeza mzigo kikubwa.
Nilikuwa tunaubeba.
Jitahidi kuja na mzigo mkubwa.
Kaka. Kesho kama kesho kama Kenya.
Jitahidi mzigo mkubwa mara. Mzigo mkubwa. Poa.
Kesho tena mwanangu.
Chagueni chuma kizuri.
Kesho tunaweza tukaja kwa kuleta mzigo wa maana kama roba tatu.
Leta chuma kizuri sasa kizito zito kidogo.
Sasa kesho siku huyo hapo.
Huyu leta kopa.
Leta mambo kama hayo hapo.
Ila chagua kopa nzuri sio
Mjomba, tunaruhusiwa kuondoka nawe.
Kina huyo hapo naye.
Hiyo mali ya
Huyo.
hiyo mali ishanunuliwa hiyo.
Oya. Buku langu nakudai humu nakata.
baba, mimi oyo, sikizeni.
Nakata unakata buku langu.
Kuna mizigo mingine ya uchafu kule hatujaibeba. Sasa tunalialia ili bali basi sasa.
Oya Ali, buku langu nakata.
Baba ne buku nini? Buku bwana, daftari buku.
Nimekopesha. We.
Daftari bwana sio buku. Oh nye.
Basi langu nakudai buku.
Nye yote wamoja amesikia nangu. Wote wamoja. Kabisa sikizeni watu kae hapa. Umeona? Tupange dili sasa tukitoka hapa tunaenda wapi sasa? Hapa.
Ah.
Ba. Kunywa.
Oya, yes, sikizeni.
Au unasemaje?
Machuma, makopo, nani?
Makopo.
Okota, eh?
Tokeni.
Tunabeba Cha mtoni kila kazi tunafanya. Sasa hivi nyinyi leo tungeenda shule leo ya
Hapo.
Mimi nashangaa blaza,
Usijile
nashangaa blaza kitambi kama buyu analazimisha nende shule, nenda shule pipa yule.
Nini naye? Amesoma elimu ya.
Bwege yule.
Karibu sana boss. Karibu hapa ndo Big Brother Furniture ambazo kuna masofa ya kila aina. Nadhani kama unavyoyaona hapo kila muundo ambao unaupata. Pia kuna furniture za aina mbalimbali kama ulivyoingia hapo mlangoni mwanzo tu kuna dressing table pale umeziona, kuna makabati ya vyombo na nguo kabisa, na pia kuna meza za chakula.
Sawa. Aha.
Ehe. Kwa hiyo hapa unaweza kujichagulia chochote, si tena uchukue hapa sofa kwa hiyo ukachukua meza ya chakula, hapana. Hapa unaeneza sitting room nzima. Karibu sana.
Mimi nimekuja hapa kwa kweli nimepata maelekezo kwamba hapa kila kitu kinapatikana na vina ubora. Sasa naombeni na nyinyi mnisaidie ili nipate kitu kilicho bora na mimi.
Hapa shaka ondoa.
Sawa.
Chochote unakipata. Haina haja tena uchukue kimoja peke yako.
Unasemaje bwana mdogo?
Hii hapa bro haifai. Unajua haifai kutokana na nini?
Ndio.
Kule kwetu Uswahilini panya wanasumbua sana.
Subiri kuondoa shaka kijana. Sisi huwa bidhaa zetu tunazita kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Tulivyotengeneza au tunapotengeneza ndani huwa tunaweka dawa ya sumu ya panya. Kiasi kwamba panya akinusa tu amekufa. Sababu tumeliangalia hilo pia, tumefanya research.
Inawezekana. Kwa taarifa nilizozipata kuhusiana na Big Brother Sofa. Inawezekana. Sasa hivi unajua vijana wana utandawazi, wana mambo mengi.
Sasa kingine nini unajua bro? Uko nazo tuangalie na
Msio na shaka, njoo, hamna shaka, njoo miundo mingi, yani kila muundo hapa wa sofa utaupata hapa. Kuna kama hii hapa. Hem, kaa kwa kidogo afu nesa nesa uangalie. Yaani ina ubora.
Sasa Vanessa, wengine miili yetu hii bwana.
Yaani hata ukiona nini kama nani?
Hebu nayo pia hii tuangalie na.
Angalia hizi pia. Unaona pia hii. Unaona? Ni nzuri.
Lakini bei zote sawa au
Bei zinatofautiana. Kwa kweli bei zinatofautiana.
hakuna kinachoshindikana, tutaelewana.
Kweli hakuna kinachoshindikana hapa. Karibu boss lady.
Ah.
Meza yenyewe kama hii hapa. Hii ni ya chakula.
Mdogo wangu unaweza ukachanganyikiwa, kila unachokiona hapa ni kizuri.
Kweli hapa bosi, bidhaa zinapatikana mpaka Sumbawanga. Yaani hapa ni new model kila kitu, yani mafundi tunatengeneza wenyewe. Kwa tuna design kulingana na wakati.
Taarifa zenu nimezipata.
Ndio, karibu bosi.
Big Brother sio mchezo.
Ya, yani
Kila mtaa ukizunguka kwamba Big Brother Furniture wanatisha.
kweli.
Sasa na nyie sio mje kulewa sifa mkaona kwamba mpo namna gani.
Sisi wenyewe ni wazee wa mashambulizi. Yaani tunaangalia mtindo gani umetoka kwenye internet, tunatengeneza kitu.
Haya. Ila mdogo wangu mimi nafikiri kitu kimoja. Tunaweza tukazunguka hapa kila tunachokiona kizuri.
Kizuri kweli.
Ila mimi kile kimenipendeza zaidi.
Ule muundo wa tenga ule.
Sasa unajua nini bro? Ni mwenyewe maoni yangu vile pale vingefaa tukichukua seti moja.
Ndio. Na hii meza.
Na hii meza juu itapendezesha sana sitting room.
Oh. Safi, basi mimi nafikiri kitu kimoja. Tuelewane tu jinsi gani ya kulipana.
Haina shida.
Ili tujue.
Yaani haina shida kabisa. Na hilo ni swala la tutamaliza.
Haya, hamna shida. Ngoja nielewane nao bei hapa.
Sawa. Na usafiri upo, usio na shaka.
Ah.
Nje hapo. Kuna usafiri kila kitu.
Oya majita poa bwana.
Rusha. Rusha hapa. Baba hizo akapasuka.
Rusha ya rusha rusha.
Jitahidi hivi baba.
Moshi. Nokia hiyo.
Cheki, unaona? Rusha.
Zaidi no.
Philips.
Samsung.
Rusha. Pole pole sasa moja moja. Poa baba, samani baba.
Samani nini?
Tisini. Moja moja haya.
Tika.
Mise.
Baya katika. Baya katika. Baya katika.
Tatizo nini wadogo zangu? Hata hii kushiriki kazi.
Kusheka.
Watu wanaenda Ulaya kwa kazi hii.
Unaona?
Sasa sema nini? Kamwili kangu mimi kabonge bonge.
Mbona?
Lakini unajua nataka niwe kama nani? Niwe kama huyu.
Michael Jackson.
Ila nini?
Ndio.
Hivi mmeenda shule kwa nini? Asubuhi mpo hapa. Kama leo sana mmeenda shule, mmeenda saa ngapi?
Umesikia?
Mmeenda saa ngapi wadogo zangu? Aisha bila
Uhakika kama ntilie. Umeona? Yaani wewe dada yako unapelekea na kisasa wewe. Yaani wewe uhakika leo kama ntilie. Lazima ukubali kwa ule baba hiyo. Umeona kaka?
Baba kweli.
Yaani uhakika kama ntilie.
Inaelekea inaposhinda hii gari uongo. Gari nyingine sita. Itakusumbua kabisa mama. Eh? Pia. Mambo. Shwari. Unaonaje la eh? Mama Husna. Mama Husna.
Bema.
Njoo mara moja. Hivi Mama Husna, ni muda mrefu nimekuja. Na isitoshe, process za chakula nashindwa kuzielewa zinakwendaje?
Uelewi nini? Mdogo wako tangu nimtume nazi hajarudi hapa nyumbani. Na tabia yake mdogo wako ameshaanza kuizoea, na ukimtuma harudishi change, na hata sijui tabia ameitoa wapi. Mdogo wako amebadilika sana, amepitiliza. Nimeshamchoka tabia zake.
Unajua kabisa kwamba Kibajaji ana matatizo binafsi Mama Husna. Ulikuwa hupaswi kumtuma Kibajaji ikiwa kama Husna yupo. Ungemtuma Husna aende sokoni, nadhani angewahi kurudi. Sasa unamtuma Kibajaji ana mambo kibao ya kufanya.
Anafanya mambo gani? Ana kazi huyo, sema analisha familia hapa.
Swala la kazi, yani mtoto wa kiume huwezi jua amepitia wapi. Sasa angalia mpaka saa hizi hajarudi. Na watu njaa zinatuma sasa. Unampa aswa na wewe ndo unasema anajiendekeza.
Anajiendekeza.
Kibajaji hana akili ya kufikiri jambo, wewe unashindwa kumuelewa. Kibajaji hana akili ya kufikiri jambo, Mama Husna.
Wewe chizi huyo.
Sio chizi, ni mzima.
Yaani hiyo ni aibu na sio humu tu ndani, hata mtaani anatudhalilisha, mdogo wako anatutia aibu.
Sasa kama hiyo unajua ulikuwa unashinda vipi mimi kuniambia? Eh? Ungeniambia. Na sio swala la Kibajaji kama vipi sasa niachie mimi mwenyewe nitalishughulikia. Wewe ushanikera kwanza. Nenda kafanye shughuli zako. Kibajaji nani ndani ya nyumba bwana? Kibajaji ni mtoto kama watoto wengine. Unatuma unamtuma Kibajaji, unamtuma Kibajaji ili iweje? Ni masuala gani tunaleteana? Nimerudi saa 7, saa 9 hata chakula sioni bwana. Kama vipi naenda zangu kwa mama ntilie mimi kula, msiletee upumbavu wenu hapo. Biashara gani tena? Husna njoo. Nenda kamwangalia babako mdogo kwa nje. Ukimwona mwambie namuita. Anakuja.
Baba sawa.
Baba vipi?
Enzi zangu mablaza, unakumbuka vile nilivyokuwa shuleni vile? Vile vibaya vile ile.
Sasa ulikuwa shuleni. Kwani sasa hivi usomi? Eh? Sasa hivi usomi?
Kidogo kidogo kwanza ngoja nikumbuke.
Unajua wakati mwingine unanitia burudani, lakini wakati mwingine unanikera. Njoo njoo. Sijakuitia hichi sasa. Nisikilize wewe. Wewe Kibajaji. Nitakuzingua. Sijakuitia masuala haya.
Kwanza tuendelee kwanza blaza.
Wewe nazo zotuma ziko wapi?
Oh, sina. Hamna, nimezunguka masoko yote nimekosa.
Eh?
Nimezunguka masoko yote huko nimekosa.
Sasa muda wote uko unafanya nini?
Sasa ndo nilikuwa nazurura masoko yote nikakosa. Sasa nikasema niende pale kwenye madafu pale, yale malaini malaini. Kwa nikasema ni
Sasa umetuma dafu umeenda kuleta nini?
nazi hamna.
Ehe.
Nimeenda kuchukua dafu.
Ilikuwa wapi?
Dafu na njiani.
Ungeleta hata kidogo ile.
Imeisha yote nikasema
Lakini unajua wewe sio nikwambie. Umetuma nazi, umeenda kuleta madafu. Si ndio? Kwa sababu zipo kuleta madafu.
yaani nimeona nazi kwa sababu nimekosa, nikasema madafu tukune hivyo hivyo tukatekate vipande tuweke kwenye mboga.
Yako wapi sasa madafu?
Nimekula alafu nikasema nimbakishie mtoto.
Eh?
Bado.
Biashara gani unaletea za kijinga jinga hapa wewe? Eh? Biashara gani unaletea? Kwa mimi ni hapana. Wewe kama wazazi wako wangekuwepo mama atanikurudisha kwenu. Sema ndo jagamoo na mimi hapa ndani ya nyumba. Na kama tungekuwa wawili wewe mpumbavu wewe, ningekupeleka kwa mwenzangu nishakuchoka. Tabia gani unaletea hizi?
Mimi changanya changanya. Sijui mnalaumu kwa kiasi.
Hapa mume wangu panachanganya. Cha msingi ungewapigia simu tu ili tupate mwafaka.
Big brother.
Vipi?
Kuna issue? Kuna issue?
Mishe.
Si ndo big brother bwana, vipi?
Shwari.
Mmekaa muda sana eh?
Sasa jambo liko hivi. Tunazungumzia kitu kimoja kwamba yani jambo ambalo lipo ni kwamba ile issue ya masofa vipi?
Ile issue ya masofa kama kawaida.
Sasa mpango upo.
Mpango upo Hapo ongea maneno.
na ushakamilika. Yaani uko sawa salama salmin.
Hayo ndo maneno sasa. Tuongee biashara. Nyumba nzima au sebule moja?
Yote, yani hivi vinavyotakiwa pale Pesa ya nyumba nzima hii.
Vyote kabisa.
Sikiza mume wangu nikwambie. Unafahamu hizo ni pesa?
Ndio maana nasema kwamba sisi lazima tushughulikie hilo swala.
Shemeji, usiwe na wasiwasi.
Umeona sasa yule? Unaona damu? Nipasua tayari hapa. Mimi mdomo ufanye kazi.
Hii kazi, hii kazi.
Mimi lazima nizidi hapa.
Wewe hii kazi.
Baba ndio najua hiyo kazi, lakini lazima mimi nizidi kwa sababu unajua nilipopata tabu. Mimi lazima nizidi baba kweli tena. Sasa vipi mbona kuna kipepe wewe?
Washikaji, sikilizeni. Maeneo ndio haya hapa. Kama vipi tulifungueni.
Ndio mlete kwanza hivi.
Da. Mabegi yana pini, sio mnafikiria mabegi ya nepi haya.
Inakuwaje kubwa?
Swali mwanangu. Mabegi sio kuwekea nepi ya mama zenu hazipo. Hili lina pini. Hili lina pini nakwambia. Sasa unakazania eti hili lina pini.
Sikilizeni niwaambieni kama vipi nini tukalipasueni.
Ndio kilichobaki sasa.
Au sio?
Sasa tulikuwa tunaulizia kuna mabinti fulani hivi kama watatu watatu hivi. Vibinti.
Binti mmoja na washikaji.
Kuna watu wako watatu, wewe hujapishana nao?
Nawajua wale, nawajua. Sasa yule binti mmoja yule ni mtoto wa mzee Muogo Mchungu hapo kati. Hapo tu mtoto mwizi kishenzi yule mtoto. Watoto mimi na wamaindi wale wewe. Twende.
We Ibra. We Ibra. Ibra.
Naam.
Wewe. Wewe kukaa ndani kila saa wewe utakuwa mwali wewe.
Baba kwani mtu akakaa ndani hadi mwali mtu sana pumzika
Upumzike, unapumzika kitu gani ndani? Kwa kazi gani unaoifanya?
Unajisomea ndani.
Nisomee nini? Wewe haya yuko wapi dada?
Mimi sifahamu alipoenda.
No, wewe na wewe mdogo wako ataniletea neno. Wewe umekwenda tuition, jibu la tuition hilo. Na yule naye anaanza tuition, Nishakwambia hivyo.
Sasa mwanao unamlea sana. Mwanao unamlea sana.
Ndio warekebishe, ndio mfano Mfano kwangu mimi tena.
Niwarekebishe. Si lazima niwarekebishe. Sasa kumbe nitolee nani? Wewe. Wewe bwana mkubwa. Wewe. Kwa nini? Nini? Wewe, hebu rudi. Nini?
Hapa pana
Nini? Wewe.
Pasi ndo hapa.
Nini sasa? Nini? Kitu gani hapa?
Hapa pana mushkil.
Kitu gani wewe? Wewe. Hebu shikeni hebu zenu kwanza. Wewe. Wewe.
Huenda kama Usinikolomee.
Nakuonyesha sana wewe, nakuonyesha. Nakukolomea.
Usinikolomee.
Mna adabu nyumbani kwa watu mnakuja hivyo nini maana yake? Nini maana yake?
Kuna jambo limetokea.
Lipi?
Kuna jambo limetokea la uhalifu.
Lipi? Wewe. Wewe ndio
Watu hapa nitakwenda kwa babako kumwambia wewe. Wewe umesikia wewe?
Usimkorome. Nitakupiga kikombe.
Mimi ndio mtu ambaye na mizia. Jaribu uone. Jaribu.
Mtolee mwanao ndani.
Jaribu.
Mwana kafanyaje?
Mbango na mizia.
Kaibango ndani.
Sijui ndio watemi wa zamani sie.
Akitoka ndo tunajua kafanya nini.
Kaa ndani umeambiwa mwali huyu.
Hebu sema nini?
Mimi siwezi kukubali.
Kwani nini?
Mwanao mwizi kafanya uhalifu.
Kafanyaje?
Mwanao kafanya uhalifu.
Sikiliza, kama mwanao kafanya uhalifu, huwezi kuja hapa ndani ya nyumba hii namna hii. Toka hapa nenda polisi, chukua karatasi, njoo na polisi au njoo na polisi hapa basi.
Na ukiingia ndani nakuitia mwizi.
Bastora yangu kwa kachukue bastora.
Kachukue bastola, nenda kwa bastola, kachukue.
Afanye kama hawezi.
Wewe shika adabu yako. Wewe shika adabu yako wewe.
Sisi polisi wapi?
Polisi hapo kituo cha kati.
Polisi wapi?
Hapo kituo cha kati.
Kituo cha kati. Twende. Wewe nakushusha kitu.
Na tukurudi.
Nakushusha kitu.
Wewe umshushe kitu nani?
Nitakushusha kitu.
Kwenda
Lazima tumuonyeshe mwanao.
Wewe unajua mimi nakaa dole.
Sijui mimi mkono mzima.
Nimetokea dole mimi.
Wewe kama unatokea dole watu wanatokea mikono huko.
Mimi wa dole.
Na mimi wa mkono. Oh, mwenyewe.
Wewe.
Yaani kuna dole.
Wewe mkono mzima. Andazi.
Ndio hivyo sasa nataka kwa mkono pia unakipinduka.
Sijui. Mwana wa yuwe.
Baba mambo. Baba yenu mdogo Kibajaji yuko wapi?
Baba mdogo yuko ndani.
Ah, yupo.
Karibuni.
Huyu ndo nani? Huyu ndo shemeji yake na mdogo ambaye amekujieni.
Nani
Kibajaji.
Nataka Kibajaji.
Kibajaji. Eh? Baba Husna?
Oh.
Hebu njoo kuna wageni wasikilize.
Namtaka Kibajaji.
Salamu. Kwani mnakuja mnapiga piga mlango? Nini?
Na mwaka huu anachoma moto.
Choma moto kwa sababu zipi?
No discussion kibajaji.
No
Wewe sikiliza wewe.
Kuhusu nini?
Sikiliza. Namtaka Kibajaji.
Kwa nini Kibajaji? Kafanya nini? Sikiliza kaka nikwambie. Kibajaji mdogo wako ni mwizi. Kaiba pesa za watu mdogo wako. Sasa wewe unamfuga. Na dawa ya mwizi ni nini?
Atachoma moto.
Moto utachoma wewe na wewe.
Nitie Kibajaji.
Wewe mwehu ni? Kwa Kibajaji. Kibajaji.
Mwaka huu atakuwa guta.
Kibajaji. Hem njoo.
Unaona, mimi haya ndio matatizo ambayo mimi nayakataa. Yaani hakuna mambo ninayokataa kama haya.
Tatizo baba anasababisha mwanao.
Mimi neno la kusema huyo mwanangu peke yangu wakati nawe pia mwanangu mimi ndo sitaki.
Baba shikamoo. Shikamoo baba.
Mke wangu.
Shikamoo baba.
Mke wangu.
Baba shikamoo.
Makelele bwana wewe. Baba ni atapaka na babake. Wewe utoka wapi sasa?
Nimetoka tusheni.
Kutoka tusheni ya wapi? Mwizi mkubwa wewe. Mnakwenda mnakaba watu huko.
Baba lakini mimi nimeiba nini?
Mtoto adui wewe, mtoto mbaya.
Baba mimi nimeiba nini? Wakati mimi nimetoka tusheni mimi sasa hivi hapa.
Baba anasingizia
Hayakuhusu na nyamaza, hayakuhusu.
Umeiba sasa.
Lakini si unyamaze, anakuhusu sasa yeye anakuhusu.
Sasa wewe wala watu wazima wanakuja hapa kusingizia. Oh, hujaiba.
Wewe nyamaza, nyamaza, yakuhusu.
Mimi nasemaje? Nyie watoto nyinyi. Au kwa sababu mke wangu kafa ndo mnanifanyia.
Baba lakini sio hivyo.
Angalia uso wako ulivyomkaa uko tafikia na kanga sumu. Angalia mara mwisho hii kaandika majuzi. Leo inaonekana sijui alikuwa kwenye mbeni sijui wapi.
Anakutia shoti tu kutoka
Hayakuhusu, hapo anakushinda na wewe.
Wewe umetoka wapi sasa? Umetoka wapi?
Baba nimetoka tusheni mimi sasa hivi ndio.
Umetoka tusheni? Haya, twende kwa mwalimu wako.
Baba mwalimu hayupo amesafiri.
Wewe mbona una mauli mauli? Sio umetoka tusheni. Twende kwa mwalimu wako.
Nimetoka tusheni amesafiri sasa hivi baba.
Twende kwa mwalimu wako. Sasa hivi umemwona. Twende kwa mwalimu wako.
Baba mimi nimetoka tusheni.
Twende kwa mwalimu wako.
Baba lakini mimi sijaiba.
Basi uende tusheni.
Unachangia changia hoja.
Uende,
Hayakuhusu baba.
Umetoka tusheni.
Ndio.
Twende.
Ila baba. Baba lakini mimi sijaiba baba.
Wewe mtu unaalisha unatishia kujamba.
Problem gani nataka mueleze haraka haraka.
Sio huyu.
Umoja matatizo. Tulia wewe.
Wewe ndio.
Sio mimi hapana, sio mimi hapana.
Wewe hebu tulia.
Huyu hapa.
Sio huyu.
Ni nani?
Ni hivi, sio tumeibiwa. Kwa hivyo sisi sasa mwelekeo ulikuwa wapi? Kituo cha polisi.
Sasa sikiliza. Kwa hiyo ni wewe na huyu eh? Ni wewe ndio umeibiwa. Oh, eleza kitu kinachoeleweka bwana mdogo.
Mimi ndo nimeibiwa. Ndio mimi nimeibiwa.
Basi njoo kidogo tuongee. Subiri. Sasa sikiliza bwana mdogo. Sikia. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje yani?
Sio mimi nilikuwa naenda kituoni.
Kama unaenda kituoni, sikiliza, sisi tunachotaka kidogo, alafu sisi tutakusaidia vile inavyotakiwa wewe. Tuko pamoja kitu kidogo.
Sawa sawa.
Si ndio?
Kwani hili tatizo limetokea maeneo gani?
Ni mtaala hapo shule ya msingi Mwembe Songo.
Shule ya Mtawala, shule ya msingi Mtawala au Mwembe Songo? Mbona unachanganya maneno?
Ni nyuma ya shule ya msingi Mwembe Songo afande.
Nyoosha maneno. Sasa haya maeneo ni maeneo hatari haya.
Umenielewa? Kwa hiyo wako maeneo ya mtu.
Huyu wewe si unapajua?
Hai, njoo au wengine watusubiri. Sawa.
Sasa nyinyi mtulie hapa, sawa? Wewe tulia, usitupangie kazi, wewe unatupangia majukumu sisi. Tutakuunderstanding.
Lakini afande.
Wewe usinipangie kazi wewe, understanding. Tulieni huko.
Nimetoka huku.
Uko wapi?
Huku.
Si ndio tulikuwa tunazungumza sasa hivi hapa.
Bana.
Hivyo ulivyo.
Kwani pesa nipo, si matope tu lakini naona nipo sawa mwili.
Mbona mdogo wangu unapenda kuishi kama kuku wewe? Eh? Maisha gani sasa?
Baba.
Eh? Sasa hizi saa ngapi?
Sijui saa ngapi, sijui saa ngapi, sijui saa 5.
Njoo hapa. Hivi hali, mbona unapenda kukatilia maisha denge?
Kaka.
Hizi shortcut zenu na wrong cut ndio zitakusababisha wewe uishi maisha ya ajabu ajabu. Haya, jiangalie mdogo wangu hivi. Hivi kweli wewe?
Hapa nimekuwa
Wewe umeondoka nyumbani smart msafi cheki ulivyo.
nilinasa kwenye chuma limenipeleka hivi.
Eh, mbona niachia masiara ninapoongea na wewe.
Kaka imechanika.
Hivi huu tutaishi naye mpaka lini kwa maisha ya ajabu ajabu mke wangu?
Kaka ujue aibu kaka.
Eh?
Shemeji aniona umenivuta hivi, shemeji umelipanua baba.
So hilo kuna hili huku lingine, hili hapa.
Kaka.
Yaani kuonesha kwamba hizi nguo zako nitakupiga.
Kaka unachora kweli.
Wewe kijana tu nimetoka kukufunua.
Shemeji usiangalie baba mama shemeji.
Sema unataka wewe? Eh?
Sasa mimi sijielewi, sijui nimelogwa.
Tatizo lako wewe hujalogwa, umejiroga.
Watu wananifanya vibaya, kia mimi wameniroga kweli kweli.
Alokuroga nani? Eh?
Mimi sijitegemea. Kaka.
Kaka nini? Unajua sipendi masiara, unajua nikiona wewe.
Kaka huko. Kaka sio masiara mimi wale kule.
Wewe kila ukiishi na mimi masiara masiara, wewe masiara. Eh, nini subiri?
Kaka wanakuja kaka.
Eh? Nini? Nani anakuja? Eh?
Wanakuja kaka.
Sasa hivi jamani.
Mambo.
Eh? Wewe umefanya nini hao?
Sijavaa kitu.
Umewaibia au?
Kaka sijavaa kitu.
Eh? Eti jamani, kuna eh? Sema ukweli. Tatizo mdogo wangu ana maisha ya kukatiza. Anashindwa kuelewa kwamba shortcut is a wrong cut. Alafu siku zote baka hanyi magumu hata umlishe kokoto. Ila shauri yake. Twenzetu nyumbani mke wangu. Kayachagua hayo atajuta kuzaliwa.
Nini? Tumeonana sasa hivi hapa.
Basi mimi naona moyo nakimbia kimbia hivi afu najisikia baridi kweli.
Eh?
Naona moyo nakimbia.
Unatoka wapi sasa?
Shule.
Shule? Saa ngapi sasa?
Saa 5.
Saa 5 eh? Kwa hiyo umekuwa darasa la pili sasa hivi unatoka shule saa 5. Sio ndio maana?
Mimi basi nilikuwa
Nisikize kwa makini, tabia zako hizo mimi tayari nishaambiwa ni muda mrefu sana. Labda nikwambie. Sawa? Alafu tabia ya kukatiza katiza maisha hizi, kukatizia maisha denge. Mwisho short kwa wrong cut inakuwa short cut mdogo wangu. Jaribu kunielewa.
basi mimi sina mbio bwana kwa wakati wa maisha denge, maisha nakimbia sana.
Ali maisha mimi yananiumiza, naona nataka unipasue kichwa changu. Mimi nishachanganyikiwa na maisha, unataka unitibue ujue. Na leo lazima utanitambua tabia zako zote ulizokuwa unazifanya.
Nasikia baridi basi.
Leo
Nasikia baridi.
baridi utakujua.
Ndio hiyo.
Ulichofanya ni kitu kizuri.
Babu.
Habari yako bwana?
Shikamoo.
Salama. Jambo. Salama baba.
Salama.
Habari ya nyumbani? Ajambo baba, bibi.
Ajabu.
Wote wazima? Sawa.
Nimeleta kesi mtoto mmoja mwenye
Nini?
mtoto mmoja kibajaji. Sio pikipiki.
Mtoto mmoja kibajaji.
Ameharibu mboga yangu.
Ni dereva bajaji.
Hapana. Bwana mdogo, sikiliza hapana. Yale tulio tunaongea jana mambo ya upato ndio haya babu anatuletea. Habari ya kuharibu mboga babu ni kwa balozi wa serikali za mitaa. Hapo unatuletea nini?
Kuna kijana mmoja kibajaji, sio pikipiki.
Zikiri.
Dereva bajaji.
Sio
Au akaiharibu kwa kugonga huyo kibajaji au amegongaje?
kugonga bwana mdogo, amembaka mbuzi wangu.
Amebaka mbuzi.
Kabaka mbuzi.
Ndio. Sasa babu, hili swala ngoja nikuandikie PF3 uende kwa daktari wa mifugo. Anzeni watafanya check up, vipimo watanini, sawa?
Fanya hivyo.
Unajua afande, ndio yale tulikuwa tunaongea. Babu, unasikia?
Ngoja tumwandikie.
Kuna watu hapa walileta mambo ya mkopo hapa. Ya nini wanaita hii upato. Nao walikuwa hivyo. Haya maswala babu ilikuwa ni huko. Sasa nilifikiri labda bibi ameharibu labda kaunguza mboga kafanyaje. Sasa kama ni swala la kubaka, uende nani wapi? Aende kwanza mochwari.
Naenda kwa daktari wa mifugo, karatasi PF3.
Kwa sababu binadamu na mnyama ni tofauti.
Hii ndio mnafanya sisi tukaanza kwanza tuwapige mabakola ndio mnavyotaka, si ndio maana yake?
Wewe usiwe na hasira.
Sikiliza babu.
Usichukue sheria mkononi.
Usichukue sheria mkononi.
Sawa?
Mzunguko huu sasa.
Hapana babu, wewe nenda, tutakusaidia sisi.
We nenda baba.
Sawa.
Huyo mbuzi hatujajua yuko katika anatembea.
Nao.
Si anatembea yuko mzima. Ila tu amembaka.
Ana mizao mingapi huyo mbuzi?
Ndio kwanza huo hajaanza kuzaa hata mara moja.
Acha
Hajazaa kwa bado mwari.
Hata mara moja.
ni mwari.
Mwari, mwari, mwari,
Mwari.
Basi.
mwari.
Babu nani?
Mwari.
Mwari.
Mwari. Babu, nenda huko utajua kwa dokta wa mifugo.
Haya, asante.
Mbuzi nani? Mbuzi mwari.
Mwari, mwari.
Mwari. Mwari.
Basi vizuri, nitafanya vibaya sana.
Hebu acha ujinga wewe.
We.
Wewe matatizo yenu ni huko, mmeshafika hapa kwenye vyombo vya dola.
Mnapokuja hapa muwe na discipline. Mnapokuja hapa
Mnaelewa? Msituletee mcharuko hapa. Sisi ni mcharuko zaidi yenu. Mnaelewa? Mnasikia lakini.
hamuheshimu vyombo vya dola. Sasa kama mnaheshimu vyombo vya dola, mnakuja hapa
Sasa mnakuja huko mambo yenu ya mnatuletea
lazima muwe na discipline. Mna problem gani?
is not excuse me. Kinachotakiwa mweleze tatizo lenu, wewe mweleze. Nani mtumio kati yenu? Wewe.
Tatizo gani amekuiba?
Lakini wewe baba. Alafu unakuja hapa kitono una habari kofia lako.
Hebu muangalie hiki kikofia chake.
Ujinga ujinga wako.
Unakaa unaleta mambo ya ajabu ajabu. Wewe utulie na nywele zako hizo.
Alafu minywele timu timu hivi namna yake maana yake nini?
Unatuletea uenda wazimu hapa.
Tena nataka mumpe adhabu ambayo apate mfano.
Sawa adhabu, lakini what is the problem?
Mama ameshafika chuo cha mafunzo huyu.
Tatizo ni nini?
Tatizo nililomleta hapa hajaenda shule miezi 3.
Ndio tatizo, hamna kitu kingine.
Analala nje.
Angalie kwanza.
La pili
Analala nje kuna joto, analala kibarazani.
Analala nje kwa sababu ya joto.
sio hivyo. Analala nje ina maana kwa wanaume.
Alafu sasa sikiliza, ili tuliweke ndani alafu tutakuja kuongea vizuri.
Miezi mingapi hajaenda saluni huyu? Wewe unalala na wanaume wanakuacha na nywele anakaa namna hii.
Nyanyuka. Nyanyuka kwenda kule.
Wewe.
Alafu tukimaliza
Inaonekana
Yaani mimi napenda yaani aelewe kabisa.
baba yako anakugharamia, baba yako ndugu zako anakugharamia usome, halafu unakuja kuleta mambo ya vurugu.
Labda
Na tumetoka mgongo kule, tumeagana tunakuja huku, tunagawana vipi?
Hapa nani?
Ila nyie msitaki kutuletea mchezo hapa. Mimi kichwa changu mnakijua.
Hapa hakuna mchezo hapa.
Mimi
Najua
Hapa kuna
namkubali huyu.
mnakielewa.
mchezo.
Amesikia?
Mimi mzee.
Mzee.
Sio wewe yule pale.
Huyu hali sasa.
Yule binti yangu, wewe ndo mwanamke kwa namuita yule.
Tutajuaje kama umetoka sisi?
Wewe si unaenda shule?
Kwa mzee unaogopa.
Ndio baba.
Eh.
Ila nimewasindikiza marafiki na kununua majalada.
Na uniform umeziacha wapi?
Nimeacha kwa rafiki yangu baba.
Mimi nimekusikieni toka mazungumzo yote mnazungumza, sijui mtagawana pasu pasu, mlichoiba, sijui mlichofanyaje.
Wewe mzee
Sawa.
Tulikuwa tunacheza gololi.
hayakuhusu mzee na wewe.
Nasemaje?
Hayakuhusu mzee na wewe.
Niwaambieni kitu.
Mrefu kama Osama.
Huyu nasema hivi, huyu binti yangu.
Kambiti yako.
Umesikia?
Sikiliza baba.
Nyinyi wezi na huyu mwizi.
Binti mwizi naye.
Sio unaongea kama
Wizi wenu, uhalifu wenu
Sio husu wewe.
umemeza mota, sikiliza.
hauna nafasi.
Tulituona sisi wizi.
Alo sisi mnase tumbi
Nyinyi ibeni, fanyeni kila
Ulituona.
wewe kwa bure
kitu, lakini
Ulituona.
chini kumulibitwa.
nasemaje?
Utaki videvu, kunya videvu.
Ndevu kabla sina viatu sijui la vyombo.
Shauri mtukaneni.
Hebu sikiliza kwanza.
Ukiona mtoto hana adabu na baba mwenzake na baba yake hana adabu naye yule.
Wewe toka bwana mzee. Chini kabla.
Hapana kurudi nyumbani kwako.
Wewe kipa mwache mtu wako, cheki miguu yake.
Wewe unatupiga sisi kwa ajili mzee achani nywele huyo.
Kama jamani. Cheki yani, unajua.
Yaani hao wote mmekutana viuno vyenu na babako.
Nini?
Hela sambusa.
Ila sambusa kasambusa utashiba ngapi katumbo kenyewe yako?
Tatu.
He, tatu. Mama, zote hizo.
Ndio baba.
Sisi tulikuwa tunakula zamani, tunakunywa chai. Baba anatuchorea karatasi anabandika ukutani una picha ya chapati. Unakunywa chai kwa kuliangalia ile picha mpaka unashiba. Sasa hivi nataka kasambusa, kasa unafikiria unatengeneza wewe bwana.
Kweli. Ila baba, mbona kaka unampeleka shule, mimi hutaki kunipeleka?
Ah, wewe unataka kwenda shule?
Ndio.
Sasa Yalima, wewe unataka usome ka shule gani wewe?
Shule ya India baba.
Ha, mama! India na mtu tutaelewana Kiswahili kweli?
Nataka nijue Kiingereza.
Mtume tokangu. Alipata pandisha mambo na anavuruga mambo. Sasa India na Kiingereza mbona vitu viwili tofauti?
Kwa ajili gani?
Wewe unajua India wanafundisha nini kule? Kule India wanafundisha kucheza kiduku, wewe unajua?
Kidogo.
Wewe unajua kucheza kiduku?
Ndio baba.
Hebu nioneshe kidogo. Halima kiduku, kiduku, halima kiduku, kiduku, halima kiduku. Wa uyaone jamani, tayari hapo. Hapo sasa umefaulu kwenda shule ya India. Umeona eh? Hapo sasa umefaulu. Umeona? Sasa kule India utaenda kusoma. Unamjua Mandela? Mandela anagombea urais sasa hivi. Akirudi tu kwenye urais basi na unaenda India. Sawa?
Baba.
Sawa sawa. Haya. Unaenda ndani? Haya, nenda basi. Watoto wa mwisho mwisho wana akili, yani yeye anataka kwenda India, mimi mwenzake Kilombero tu sipajui. Ende India. Ukasome India.
Baba, nda shule.
Ah, afadhali sana mwanangu. Na umekumbuka mwenye na shule.
Basi mwa kila tu hiyo.
Ah, kiatu. Kiatu naandikia nyimbo, kiatu vipi?
Kwanza baadaye baba.
Kiatu nyimbo njoo kwanza. Kiatu najua Rose Muhando kaimba.
Mzee mimi muda bwana wai.
Basi kivue. Iko kiwatu, kivue. Kiwatu, kivue, icho kiwatu, kivue. Na katu naongea ongea kiwatu
Njoo.
Huyu ndo baba yake.
watu.
Halo mzee.
Mzee hapa mkuja hapa. Hebu njoo hapa.
Nani?
Tulia.
Wewe mtoto wako ni mwizi.
Kajizi.
Ndio, kanaitwa nani sasa?
Ya.
Kurwa.
Mtoto wako ni jambaka.
Kare kakurwa ni kajizi.
Kakurwa.
Mtoto ni mjambaka.
Kameiba nini sasa?
Sikiliza nikueleze kitu. Bwana Mtanga, mimi sisi na wewe tunaheshimiana. Sasa unatakiwa umsalimishe mwenyewe jeshi la polisi pale kituo cha kati.
Haya.
Umenielewa? Umenielewa?
Ajisalimisha mwenyewe.
Ajisalimishe wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sisi tuendeni jamani.
Sasa kameiba nini kata nini?
Mulete kituoni au tuondoke na wewe.
Sisi utakuja kujua huko huko.
Hapana hapana.
Hapana.
Tuondoke na wewe.
Hapana hapana hapana. Mimi ni wacheni tu.
Usimwaresti mwache.
Basi sasa.
Mimi nitakaleta mguu kwa mguu.
Mwache.
Mguu kwa mguu.
Sawa. Twende.
Mulete mwanao.
Umulete bwana.
Haya haya.
Mnakaa na watoto majambaka.
Tafadhali umulete bwana.
Ah, kameiba nini sasa?
Majambaka matoto. Wewe njoo mulete kituoni.
Mulete utajua huko huko.
Tutajua kinachoendelea.
Haya haya. Si nilisema. Ni kwenu wezi. Kamilisi sasa katoto aka kanaiba.
Yaani nilisema
Na mimi nilisema.
haya madogo yatatokea kubwa zaidi ya hili.
Au niuze kajumba yako nikuachie nikimbie mimi.
Tumetukubali.
Wakubali nyie noma.
Hivi hapa mjini kuna watoto zaidi yetu sisi wenye mishemishe.
Kama nyie hakuna, lakini kitu kimoja. Sasa hivi mmepotea. Mnatafuta na polisi kila kona mnayopita, kibajaji na wenzake wanatafuta.
Sasa sikiliza, mtoto wa kiume anahangaika na kila aina ya kazi. Na hata wewe mwenyewe itabidi uhangaike na kila aina ya kazi mpaka utafikia yetu sisi kwetu sisi.
Lakini mimi niliwasifu pale mwanzo, kopo mnauza machuma, mkauza mchicha, mkaa sometime mnabeba ndoo za maji kwa watu, matakataka ili mpate hela.
Hadi sisi matakataka.
Mbona sasa mkaachana zile kazi mkaamua muingie kwenye wizi?
Wewe sikiza kwanza.
Unaniona mimi?
Yaani siku zote mtu lazima ubadilishe mboga.
Lazima ubadilishe mboga.
Hivi nyie, kwani ana akili huyu, ana akili huyu?
Anaona mimi
Umesikia? Mimi naishi katika familia.
Hivi kwanza mnamuelewa kitu gani anachokiongea?
Ngoja nikwambie, wewe unataka ungane na sisi lakini unaogopa kuongea. Ungana na sisi hapo ni vitu tutaka.
hata siku moja siwezi kuungana na nyie.
Mishe mishe mtoto wa mjini unakuwa.
Mishe mishe gani kibajaji? Hakuna cha kwanza sikia. Tuachane na mambo yote ya wizi na nini. Vipi kuhusu shule kibajaji?
Mimi blaza zangu mwenyewe najua tunavunjaga glasi ndani, vyombo, bakuli zote. Kochi nimetoka kulivunja jana, ananisumbua nenda shule, nenda shule. Yaani shule ya kijinga. Wana walimu wenyewe watoto hivi wananifundisha soma hapa nini na nini. Mimi shule ya nini bwana?
Sasa katika masaa yote tuliokaa hapa tunaongea. Katika yani vitu vyote umeongea lakini pumba, pumba katika zote pumba. Hii ya kwanza kibajaji.
Mimi nasikia hii sio pumba, hii mchele, kama sio mchele mahindi.
Hivi wewe sikia nikwambie.
Sio pumba.
Sikia nimuulize, hivi tangia uende shule umelipwa?
Kulipa sio tatizo. Unajua shule, faida ya shule utakuja kuipata baadaye.
Kweli?
Tuachane na masiala yote. Wizi wenu mnaofanya mjalizika sasa mnaona hadi mwache shule.
Tutakuja kukupigia mpaka wewe.
Kibajaji ukija kukamatwa utampa shida mzee wako, sio wewe.
Nikwambie kitu.
Hata huyu pia yoyote atakuja kukamatwa. Sababu mimi mwenyewe hapa nilipo sio kwamba nafanya kazi ya maana. Mimi mwenyewe napiga piga debe tu hapo msaa.
Na usione na dira anavaa mwanamke. Huwezi ukaniambia nimeharibu dira kwenye maisha. Dira anavaa mwanamke bwana. Nimepoteza 500, nimepoteza shilingi ngapi? Nini? Kupoteza nini? Nimepoteza nini? Sijapoteza funguo wala gari.
Pia kibajaji leo kesho umekamatwa kwa tuhuma za wizi, umepigwa, umejeruhiwa, shida tunapata sisi. Unapigwa kibajaji, unakufa, unachoma moto, shida tunapata sisi.
Ugali mtamu usinitulie, siwezi nikafa.
Jina kibajaji na sasa hivi nyinyi mjue mnatafuta. Muda wote mnaweza mkakamatwa na polisi.
Nani atukamata?
Kamatwa nyie
Anavu.
Kimya,
Hapana, huyu ana kosa.
tulia.
Huyu na huyu, huyu na huyu ndio wenyewe.
Nani ambaye nini?